Ni kwenye sherehe ya hati miliki kwa kuweza kupima kila shamba iwe na title deed, ambapo mama ni mmoja alimpongeza gavana wa kaunti ya Turkana kwa kuwapatanisha viongozi wa kaunti ya Turkana akiwasuta wanaopinga.
Tung'ang'ane na nyinyi kazi, tung'ang'ane na nyinyi mahindi. Gavana tonyeraitani aronon, usichoke kumuita. Biblia inasema piga kelele kwa wana wa Israeli, wasikie makosa yao na watubu. Hata wewe piga kelele kwa sisi, sisi wote, hata ule mbaya, hata ule nini, wewe ndio gavana yao. Wacha sisi tupige kelele, wewe endelea kuita, kuja. Leo akisema wewe ni wako, tunamwambia karibu. Kesho akisema napanda mlima, basi na tunapanda na yeye, watoto yako tu, wewe usiingilie, wacha sisi tuko. Usijali waseme nini. Mimi nilikuwa watu wakinisema kidogo na meza dawa. Lakini watu ya town wamefanya mimi na meza maziwa badala dawa. Wewe wacha Mungu akupee kibali. Nimeshukuru mke wako First Lady. Alifanya juzi mimi nikalia. Mimi nilikuwa naambia Pokot tukutane nini huko Lami Nyeupe. Juzi mke wako ni Mkristo. Amefanya mimi juu chini nisindikize bibi First Lady wa West Pokot. Na hiyo ni amani. Mimi nikakaa kwa gari mpaka nikalia. Sasa hii ni Lamu Nyeupe, tunaenda amani ama tukutane na ule mama Lamu Nyeupe? Mama, tunakushukuru kwa hiyo. Ulifanya mzuri, huyo mama mahali alipo anatutambua. Adauni akuro mama amekufa. Wananyang'anywa plot na ndugu ya baba na anti kama mimi na wengine. Hakuna plot ya mtoto yatima ni yatima. Nikimalizia nikiambia watu ya plot, Biblia inasema alaaniwe akanyagaye mpaka ya mwenzake, na watu wote waseme amen. Kwa hivyo ukipima ploti jua laana iko. Ninamaliza nikiambia wale watu ya maandamano. Hakuna maandamano Turkana. Gavana wetu, sisi hata mguu kutembea hatuwezi ya maandamano. Na ule mtu mwenye anaamusha siasa hapa si ule wa maandamano. Aamushe siasa yake, sisi tuko tayari. Iko mwanaume anatukana watu wa mama. Na leo hii anapanga jana Lokori kujibu sisi. Jibu sisi mzuri na tutajibu wewe mzuri. Ukitaka mzuri usitukane mama yoyote. Hapana. Wachana na Napotikan afanye kazi yake yenye Mungu amempea na sisi tutamsupport. Hata wewe ulie, hata wewe ubebe mkono juu, ongoja. Tunajua ya kwamba siasa mtu mmoja hatasimama, lazima uwe na mwenzako ndio itwe siasa. Panga majembe yako, panga hata ule wangu namwambia jipange. Lazima tusimame watatu, wanne, wa sita. Lakini saa hii ni wakati tunafanya kazi. Wewe jipange, useme mimi ni John Joseph. Bas, na mimi nikwambie ni mama ni moja. Twende. Kwa hiyo machache, gavana.
Mama ni moja kupitia kwenye hafla hiyo. Aidha, amewasihi wanaopanga mienendo hii ya kazi kuwakumbuka pia vijana wa Turkana nao waliosomea kazi hizi.
Hapa kitu nikasoma. Mimi nataka kuambia huko Nairobi kwa Ruto iko ubaguzi kidogo. Ile watu wamesimama hapa yote, mimi ni nani? Mimi ni nani? Turkana ni moja. Turkana ni moja. Mpaka mimi nikashangaa. Hii watu yote napima, hakuna hata mwenye ataongelesha. Haya. Saa ile wale hapa walikuja, mimi tena nikafurahi. Nikasema ndio hiyo Turkana, ndio hiyo Turkana, ndio hiyo Turkana. Kufika hapa nikasema county inakumbuka kitu ile wazungu wanasema 30%. Kwa sababu makabila yote ilikuwa hapa. Si hata Wanyonyi alikuwa hapa. Si hata Sifuna alikuwa hapa. Hata Omera alikuwa hapa. Sasa president wangu Ruto, kwa ile majina imekuwa hapa saa hii, eka hii ni moja peke yake. Sasa naomba eka hii aongezwe wakuwe nane. Kwa sababu kama Wakipima, shida yetu ni mchanga na mandugu zetu Pokot. Watasema Waturkana walikuwa nane, mlikuwa wapi saa hiyo? Sasa kama hii watu yote Ngeve, Kuche, Omera, wekeni mimi tuende na nyinyi. Ninamaliza. Maneno ya siasa, maneno ya siasa hakuna leo. Leo ni maneno ya municipal. Wewe surveyor, wewe unapima mchanga ati ingine ni ya shule, shule wewe ulitoa wapi? Ingine ni ya kanisa na unajiwekea. Hakuna wale watu wametoka Nairobi, nimeona macho. Kuna ule mfupi hivi napenda, yeye hapimi kwa urefu, yeye anapima kwa mashini ndio inaenda. Mkubwa wetu karibu. Pima na mashini kabisa. Kwa kabisa kama iko kitu haikei, wewe huwezi taka vitu yote.
Mama ni mmoja kwa upande wake amemrai waziri wa ardhi kuwapa mafunzo wakazi.
Title deed imekuja. Mimi ningependa utrain watu wetu kabla wajapata title deed. Maana ninasikia watu wetu ile maneno wanaongea huko vijijini ni maneno itapea hawa shida. Hakuna mwenye anasema nipate title deed nikae. Anasema nipate title deed nichukue loan. Nipate title deed nichukue loan. Okoa watu wangu mapema. Fundisha hawa uzuri wa loan na ubaya wa loan. Habala wa Turkana. Hejo kakarta na abuna. Hejo.
Kwa upande mwingine, aidha, Mufti mwakilishaji wadi amewarai viongozi wote kushikana kwa pamoja na kusema hali ya matusi na kuwadhalilisha wengine haifai kamwe. Huyu hapa akizungumza kwenye hafla hiyo.
Ikae, wacha tutafute ma title deed ili tuende kwa bank tutafute pesa hapo hivyo. Ya mwisho kwa viongozi, wakati tuliomba hii kura, tuliomba kama viongozi na tukasema tutakuja kuwashughulikia. Kama umejaliwa na Mwenyezi Mungu, umechaguliwa ama umekuwa nominated, hiyo haikupatii sababu sasa ya kukuja ukufika mbele ya watu ambayo walikuchagua, unataka kusumbua dunia, unataka kuonekana wewe ndio uko na makende 10 ama sijui ndio uko na nini. Kaa na heshima ambayo ulichaguliwa kama kiongozi. Kama kuna mambo iko, twende nyuma ya tent tutatue huko. Hiyo ndio mimi nataka niwapatie kwa viongozi. Mheshimiwa Gavana, wewe umeng'ang'ana kama kiongozi ya kuleta Waturkana pamoja. Na hii kitu kuna baadhi ya viongozi wanasema tuko pamoja, kesho unakuwa mahali pengine. Kwani wewe ni nini? Ni chameleon? Si kama hutaki kuwa pamoja, kaa tu kando mara moja, tujue wewe hautaki kukaa pamoja na viongozi wengine. Kwani mimi nikikaa na gavana nitanyang'anya gavana nini? Yeye atabaki kuwa gavana tu, mimi nitabaki kuwa MCA wa Lokichoggio. Ya kura kujipre. Hiyo ndio message ambayo nataka kupeana kwa viongozi, tushikaneni pamoja. Wewe kama umepata mbunge, kula hiyo yako tu. Kama kuna kitu kingine bado unatafuta baadaye, iko kwa chako itafika. Ukuja kwa uwanja upimane na wanaume wengine hapo hivyo ama na wanawake wengine. So kwa sababu ya muda.
Kwa mara nyingine, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai Napotikan amewapongeza sana wanahabari wanaofanya kazi yao bila kuingilia na mirengo yoyote ya kisiasa. Amesema baadhi yao wanaoitisha fedha ili waweze kumtisha kwa namna ya kufanya kazi katika jamii kwamba huu umepitwa na wakati. Amesema ni baadhi yao waliokuwa wakihangaisha serikali iliyotangulia ya aliyekuwa gavana Josphat Nanok, na sasa yeye hatishwi kama Jeremiah Lomorukai.
That you think the governor of Turkana County anafanya ile mbaya, usifiche. Lakini wale media wametrainiwa na wale wako hapa vijana wetu, they are doing a better job. Lakini kuna wale wa kupigia vijana yangu simu, ati mtupatie pesa, mlipe, sijui wale timu nyingine walipata, ati wengine hawakupata. Ati ukikosa, you think of what to write about the women rep or the governor. Sio ni story yako. Write it. Send it. Unajua vitu yote unatumwa, ile fake ni fake. Ile real itakuwa real, itaonekana. So, lakini ati Jeremiah astuke abebe na bagi ya pesa sijui kutoka wapi, ati akuletee wewe tu kwa kingine hapo, that will never get. Hautapata kwangu hiyo. Kwa hivyo tisha tisha hii watu wengine chini hapo nyuma, lakini mimi ni mtu akinitisha, aendelee kunitisha. Kwani mimi si siku moja nitaamka nikutishe? Na nikutishe, si utaweza toa mbio ingine ile hata cheetah haijawahi kimbia. Kwa hivyo hizo ndio ningependa kusema leo hii, na tuheshimu akina mama.
Ishuu lazima iheshimike. Ni mama tu wa pekee katikati ya wale elected leaders na huyu mama elected wa township na to respect our, let's support them. Sisi ndio tutapatia nguvu. Lakini tukitisha tisha pia watakosa, wanawake watakosa kuona maana ya kusimama viti. Kwa hivyo hiyo ndio mimi nataka tu sisi tusikie. Kwa hiyo
Hata hivyo, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai aidha amesema kuwa tenda zote zilizokuwa zikipeanwa kwa minajili ya kujuana au tabaka zimepitwa na wakati. Amesema serikali yake sasa imeanza kupiga msasa baadhi ya viongozi.
Kuna shida hata kwa IFMIS, kuna shida kwa ministries zote, kuna shida. Kwa hivyo hata kwa matenda kupeana hii matenda zina unapata hata kuna watu wanapata hata tenda 20 mtu mmoja, na ili hali hapa kuna Wanakenya wengi, Waturkana wengi wanataka hata kitu ya 100,000. Kwa hivyo tafadhali, I think I will form a very serious team to oversee mambo ya procurement ya hii county na tenders pia, ile itakuwa kwa municipality na zingine zile zitakuwa kwa education, all the ministries, so that there is a portion for the youth. Na kitu kama itasemekana ni ya youth, even through the advert, ama ya disabled groups, ama ya kina mama, it has to go like that. Na lazima tuwe na team ya kumonitor implementation kwamba this tender went to the youth. Na kwanza tenders ya municipality, please. Tukipata ministry iko na chaos, tutachapa nyinyi muende mkae mahali tenda haijawahi patikana. Tutakutoa tu vizuri bila kuogopa, ndio tuhakikishe kwamba watu wetu wanafaidika. Hii watu wa stage, and I want to thank some ministries. Kuna ministries wanafikiria juu ya vijana, ama hata hapa health, hii mambo ya cabros, patieni hawa watu wafanye these cabros ile ziko hapo, tutoa hao vijana yetu wako airport, wale huko.
Gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai aidha amewasuta wanaorithi wajane, kwani wao hutumia fursa hiyo ili kuweza kuwatapeli mali na kukoroga familia za mwenda zake huku ikikosa amani.
Wakikufa wanakuja kuterrorize wanawake ya watu. Hiyo kitu inaendelea, iko hapa. In fact kuna ingine ile naona italeta shida na wazee lazima tuamkie haya maneno. Wakati mzee alikuwa anaishi, alikuwa na wanawake wake ama bibi yake. Sasa wakati anakufa, wewe unatokezea na nini yako, wandazimu wako, msituni yako, na uko na wanawake wako, unakuja kukoroga amani ya hao watu. Tafadhali, mimi kama Jeremiah, eti ndugu yangu tu afariki mbele yangu, mimi niende kukoroga bibi yake na watoto? Hiyo ndio vitu mimi nafikirianga, sijui nikifanya nitakuwa mtu aina gani. So it is shameful for us tuweke pesa ya kutunza watu ambao ni single mothers, because the population that I saw was very surprising. Ilikuwa kubwa na nikasema hii tu ni Lodwar na wale watu wachache wamekuja kwa hii crusade, lakini ukienda Kakuma, uende kule Lorugo, uende kule Lokichar, uende Lokori, huko uende huko kwa Samaki Kalokol and other urban areas, Lokichogio, yani watu tulete kwa stadium fulani, those people will be a half the population of Turkana County, yani from my own guess and prediction. Kwa hivyo let I think viongozi, members of county assembly, huwezi bebea sisi mzigo ya watu wanafikiri wao peke yao ndio watatajirika dunia hii, na sisi tunahitaji pesa pia katika kaunti yetu. If you want the Kikuyus, there are thousands of them here. If you want the Luo community, there are hundreds here and they live along Lake Turkana in terms of hundreds. We will get them here. They will Pokot, everybody lives here. Ferrying people, new people from elsewhere.
Kwa mara nyingine, aidha, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai amesuta viongozi wanaodhalilisha akina mama katika uongozi wao, akisuta kisa cha hivi majuzi kilichofanyika katika Turkana Kusini. Amekuwa na haya ya kuzungumza pia.
Mimi nikijibujibu hiyo kitu sitaki kujibu hiyo tena. Juzi mtu alinikasirisha kwa sababu alikataza women rep kuongea. Nikaona sasa, is this how women are being harassed by the male guys? That's what really agitated me. But I feel there is need actually for me to really down tool. Of course, I can answer them if I saw one, but I think it will be demeaning the position of the office of governor if I continue engaging with people who want to demonstrate.
Mara nyingine, aidha, gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai amesema kuwa lazima uongozi wa kina mama waliochaguliwa kama viongozi uweze kuheshimika pakubwa, akisuta kitendo kilichofanyika hivi majuzi kuhusu mbunge wa Turkana. Silas Rubani, Jamii Radio, kioo cha jamii, Turkana.